Naitwa Shani Hassan, natokea Temeke.
Shani Hassan, karibu.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii amenitendea vitu viwili kwa pamoja.
Amina. Wow. Mpe Yesu makofi. Ehe.
Kwanza kabisa nilikuwa nasumbuliwa na jini mahaba.
Sawa.
Nimeendelea kuhangaika sehemu mbalimbali nilitatua hilo tatizo ikashindikana.
Ndio. Ndio.
Ikatokea tena nikawa sina mtu wowote wa kunisaidia, yani nikawa sieleweki.
Ndio.
Madeni yananiandama.
Ehe.
Kila nikisema nilipe hili, hili linazaliwa, hili nilipe hili, hili linazaliwa.
Ndio.
Nikafikia katika hali mbaya kabisa.
Sawa.
Nikanyang'anywa kila kitu cha ndani na watu wanaonidai. Lakini nikashangaa nikasikia madhabahu hii. Nikasema huu tena Joakimu wa wapi?
Ndio.
Ngoja nimsikilize.
Ehe.
Nikamsikiliza, nikamsikia Madam Princess akaongea pale, yani vile kila anapoongea naona kama anaongea na mimi.
Eh. Eh. Ndio.
We ambaye una nauli jiandae saizi, tia nia, Mungu atakupa nauli. Kweli nikanyanyuka nikatia nia.
Eh.
Nikaendelea na maombi aliyoomba pale kwenye redio.
Ehe. Ndio.
Ilikuwa saa 5.
Eh.
Saa 6 nagongewa mlango.
Eh.
Sina shilingi 100 hapo.
Eh.
Nafungua mlango namkuta mtu ambaye yani wa zamani kabisa.
Eh, amekugongea saa 6.
Nikamwambia upo? Nipo. Mbona usiku? Nimepita hapo nimeona je nikusalimie.
Eh.
Sawa, sisi tupo.
I say, anasalimia saa 5, saa 6. Huyo I say, ehe.
Haya basi mimi akachukua 10,000 akanipa. Nikasema
10,000. Huyo alikamatwa na Jehova eneo. Haleluya.
Kwa jina naitwa Priscilla Jaka, natokea Sinza.
Ehe.
Nilikuja hapa na matatizo ya presha ya kupanda.
Eh.
Nikasikia kwenye redio hiyo nilivyofungua kuwa kuna nabii Joakim Peter Kimanza Temboni.
Ehe. Mhm. Eh.
Nikasema leo sitoenda kanisani, tatizo langu litaisha huko huko nitakapokwenda.
Ndio. Eh.
Ninamshukuru Mungu nilivyochukua vifaa vya utakaso vilivyoombewa usiku, yani nalala usingizi mzito.
Ehe. Ehe. Eh. Haleluya.
Ikifika ule muda wa saa 8 kijana wangu ananiamsha kusali, ananiambia mama, saa 8 kasoro dakika 5 amka usali.
Ehe. Eh. Eh. Eh.
Naamka na sali.
Ndio.
Nilikuwa na mizigo mingi inaporomoka inakwenda.
Ulikuwa na mizigo mingi inaporomoka.
Jama, msiache kuja hapa.
Eh.
Hapa naeleweka. Karibuni.
Amen.
Hapa karibuni. Jamaa hapa.
Eh. Eh.
Hii miguu ilikuwa inaruta magoti naliwasha.
Eh. Eh. Eh, tumboni kulikuwa kuna unguruma, utafikiri kuna disco.
Yaani sasa hivi nasikia shwari.
Eh. Uko vizuri. Eh, bwana.
Nashukuru madhabahu hii, mizigo naendelea kuisusha.
Amina. Eh, unaendelea kuishusha.
Siombi lifuti nipande na mzigo nijitishe, natua mizigo yangu.
Eh. Amen.
Asante sana.
Amina apostle.
Jamaa, hapa ndo penyewe, msiache kuja hapa.
Eh. Eh, msiache. Amani iwe kwako. Ubarikiwe sana. Mungu azidi kukutetea.